Kwa kuwa tuongelee labda usiku wa tuzo, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuperform mbele na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ndo alikuwa ni mgeni rasmi. Unajisikiaje? Umejisikiaje?
Binafsi nimejisikia vizuri. Nadhani ni ndoto ya kila mtu ambaye anafanya hii sanaa kufanya kitu mbele ya Mheshimiwa Rais. Hata wewe pia unatamani pengine kuja kufanya mahojiano na rais. Kwa hiyo binafsi nimejisikia vizuri sana sana na imeniongezea confidence.
Ah, really?
Yes.
So kwa wakati nilikuwa naangalia sasa, ulikuwa unaongea sana na mishangazi. Mishangazi. Ulikuwa labda uone aibu pale au nini, au kuna hofu fulani hivi.
Alafu sijajua, unajua wewe sasa hivi ni mtangazaji kama watatu, wanne, watatu wanasema niliongea mbele za mishangazi. Mbele ya rais sikuongea hiyo story. Story hiyo niliongea mbele ya naibu waziri kwenye show ya Mlimani City, mbele ya Mwana FA.
Ehe.
Ndio nilipiga story ambazo zinahusiana na mambo ya mashangazi.
Mishangazi.
Kwa rais kuna kitu niliongea tofauti kabisa na nisingeweza kuongea hivyo mbele ya rais.
Nimeshangaa nikasema
Nadhani hiyo story wameunganisha unganisha sijui ni nani.
umeunganisha unganisha imeonekana kama uko mbele ya rais pale.
Yani kitu ambacho da kila mtu ananiambia bwana uliongea hivi, nasema jamani sio hiyo, yani wamechanganya.
Tuzo zimeleta vitu tofauti tofauti. Mtu anzie hapa michango. Mpaka sasa hivi tumefikisha shilingi ngapi?
Sasa michango atazungumzia Baba Levo.
Wewe sasa wewe pia ni mhusika.
Yeye ndo alianzisha hiyo project na amerudi jana. Kwa hiyo leo nahisi au kesho tutafanya hiyo, tutakusanya huku na huku, tutajumlisha zote, alafu tutatoa final makusanyo yani kwa pamoja.
Wewe wazo ulipokeaje? Yaani mwalimu anasema tukuchangie.
Okay, mimi nilikuja kuona tu baadaye mimi kwa sababu nilikuwa bado siko online, nilikuwa bado niko ukumbini. Tuzo zilikuwa zinaendelea, alafu simu yangu ilikuwa imebaki kama 3% hivi. Kwa nikaa nimezima data. Hii sizime. Kumbe yeye kule Baba Levo kashawaka tayari huko kapandisha vitu. Alimpigia mshikaji wangu mwingine Msikisoli akamuomba namba, namba yangu. Yaani namba yangu alikuwa nayo kwanza Baba Levo. Yaani aliomba ile nyingine ya benki, account number. Sasa mimi niko huko ndani nashangaa hela zinaingia kwenye simu. 100, buku, 5,000, 50,000.
Kumbe?
Hawa jamani nani mbona kama ananitumia rambi rambi mapema hivi? Kwa baadaye ndo Kisoli naye akaja ndani akaniletea simu, twende nje. Vipi? Ongea na Baba Levo. Ndo nikaanza kuongea naye. Akanipa pole, bwana pole sana mdogo wangu, mimi nimeumia. Kwa hiyo nimeanzisha mchakato hivi kwa kuangalia kwa M6 kwenye simu yake nakuta kasha post vingi.
Yaani uko viral.
Amenipost huko kuambia watu wanichangie. Kwa hiyo yeye aliumizwa pia kama shabiki, sio kama Baba Levo. Kwa sababu kuna watu wengine mimi walinitumia hela ambao wapo yani hawana namba zozote Instagram.
Yes.
Kwa hiyo Baba Levo yeye alitumia jina lake kwamba bwana kwa sababu mimi nina nguvu ngoja.
Nitumie platform yangu.
Kwa hiyo mimi nilipokea poa tu kwa sababu ni hela.
Watu wengi sana unajua walikuwa wanaongea kuhusiana na wewe kukosa tuzo. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao waliumia sana kukosa tuzo.
Pole sana.
Asante sana. Wewe unahisi ulistahili tuzo, na kama kweli ulistahili tuzo, nafikiri ni kipengele gani ambacho unafikiri labda hapa mimi kweli nilistahili?
Okay, mimi kwa upande wangu nilistahili kupata tuzo zote tatu kwenye vipengele ambavyo nilikuwepo, lakini pia nilikuwa nastahili pia kukosa tuzo zote au mbili au moja kwenye vipengele ambavyo nilikuwepo kwa sababu nilikuwa nagombaniana na watu. Kwa hiyo ukisema nilikuwa nastahili, yani mimi nilikuwa nastahili kupata pia na kukosa pia nilikuwa nastahili kwa sababu ilikuwa ni nanili ni mashindano. Kwa vyovyote vile ingeweza kutokea.
So nafikiri huu ni mwanzo sasa wa Tanzanian Comedy Awards, na nafikiri sasa sijajua, nataka nisikie kutoka kwako kwamba hii imeleta chachu gani na kitu gani ambacho umekipenda na kitu gani ambacho labda haujakipenda kuhusiana na hizi awards.
Okay. Cha kwanza imeleta, yani imenipa deni kubwa sana kwa watu kwa sababu watu wengi wameumia na wengine, yani nimekuja kugundua watu wengi wananiamini sana. Kwa hiyo itabidi nifanye kitu kikubwa zaidi ili ya next time nisiwaangushe. Lakini nilichokipenda kwenye upande wa tuzo ni yani ni tukio ambalo lilianza on time na likaisha on time. Yani kwa mara ya kwanza mimi nashuhudia Tanzania tukio linafanyika yani vile ambavyo ratiba imepangwa.
On time.
Tumezoea wasanii hawa wetu hawa wa Bongo Flava, unamwalika sehemu anakuja saa 4, saa 5, yani anasubiri attention ya watu wamejaa, Ndo anakuja sasa pale kila mtu alifika hiyo saa 11. Sio Harmonize, sio Marioo, nani, yani unaingia kabla mheshimiwa rais. Kwa kila mtu aliwahi, yani sio, yani kila msanii ambaye unamfahamu au mheshimiwa yoyote aliwahi mapema, na tukio likaanza saa 12 kamili kama kawaida, saa 12:30 ikaisha hata kabla saa 5 huko. Kwa mara ya kwanza hicho ndio kitu ambacho nikipenda kwamba kumbe haya mambo yanawezekana. Sasa hapo kwenye changamoto, next time itabidi waandaaji wa hizi tuzo pia wafanye research ambapo wanaweka watu kwenye category. Kwa sababu kuna mtu anaweza kumweka kwenye category ambayo yani ukizingatia ni kama kufanya research vizuri kwamba huyu anatakiwa akae hapa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.